Kuna kitu chochote ambacho kinakaa sawa sawa, hakuna makanisa, hakuna nini. Wanaokuja makanisani ndio hiyo jamii. Kwa hiyo tunapozungumza maendeleo ya jamii tunazungumza jambo la msingi sana kwenye maisha. Na wakati mwingine nimesema haya mambo ni majibu ya maswali. Nilikuwa nazungumza na makamu wa rais hapa, nilikuwa namwambia haya ni majibu ya maswali. Kuua ni jibu la maswali, dida poa ni jibu la maswali. Kila kitu ni jibu la maswali ya maisha. Kuna maswali 39 ujanani. Na niliwaambia utoto utumwa, ujana maswali, uzee ugonjwa. Ufupi maonyesho kama mimi, kimo cha maandamano, urefu uumbaji, mwembamba fahari, unene kupenda. Jana historia, leo zawadi, kesho maoni. Kwa hiyo wakati mwingine ni maswali ya maisha. Nilisema kuna vipimo 6 vya uchumba, watu wengine hawajui. Kwenye vipimo 10 vya uchumba kuna urafiki wa aina 6. Watu wengine wanaingia kwenye ndoa bila kujua aina ya urafiki. Kuna mihemuko ya aina 3. Kuna mhemuko wa kupiga story tu. Viungo vingine haviokoki, mkitiana mimba hamuoani. Mhemuko wa kupiga story tu. Kuna mhemuko unapenda mtu kumuona tu anakusaidia kazi. Mnazungumza tusaidiana hesabu na mambo mengine, sio ya kuoana. Kuna mhemuko wa kuoana tunaita pendo la wazimu, katika Mhubiri sura ya 9 mstari wa 3. Huoni, usikii, uambiwi. Hata kama mtu ana mguu mwembamba kama mkono, unaona bonge la guu. Utauona mwembamba kitandani. Kwa hiyo huo ndio unaitwa mhemko wa wazimu, usikii, huoni, uambiwi. Kwa hiyo watu kutokujua, wakati mwingine ukombozi wa fikra ndio tatizo, elimu shida kubwa sana. Hayo maswali 39 ujanani, nilisema panya road ni jibu la maswali ya maisha. Kuna tofauti ya jibu na jawabu kwenye maisha. Jawabu 4 jumlisha 4, unaweza ukaandika jibu 2, japokuwa umekosa, lakini jibu 2. Lakini jawabu 8. Mimi watu wa dawa za kulevya wanatafuta nao jawabu, sio jibu. Dawa ya kulevya tayari ni jibu la maswali ya maisha. Kuachana ni jibu la maswali ya maisha. Kupigana ni jibu la maswali ya maisha. Kuua ni jibu, hatuwezi kumlaumu mtu ameua, ni jibu la maswali ya maisha. Tutafute jawabu ni nini? Wakati mwingine ni ukombozi wa fikra. Tunahitaji fikra ikombolewe. Katika eneo gani? Eneo la kwanza, kukombolewa kwa fikra ni elimu ndio itakayoleta ukombozi wa fikra. Tangu pale nyumbani tunapolelewa. Nyumbani hatupewi ruhusa ya kuuliza maswali malezi yetu. Malezi yetu unakatazwa. Kanisani hakuna maswali. Unashindiliwa Januari mpaka Desemba, unaambiwa nenda kwa amani ya Bwana. Una amani unaenda, una amani utaenda, utaipata Jumapili ijayo. Sasa mafundisho gani? Shule haina maswali. Alafu unafanya ibada, unaingiza mtoto wa miaka 14 wa darasa 7 na mwenye PhD wote uko nao, madokta uko nao. Hilo darasa gumu hilo. Ndio maana hatuulizi maswali. Darasa hilo halitaisha na ibada haitaisha. Mwenye PhD na darasa 7 wote darasa moja. Mwalimu wa sekondari anafundisha form 1 katika rika moja. Form 2 rika moja. Huwezi kuchanganya university na form 1. Haiwezekani. Kwa hiyo wakati mwingine kukosa majibu ya maswali ya maisha. Wanadamu wanatembea na maswali. Kuna maswali 39 ujanani. Swali la kwanza, kwenda kwenye nyumba za ibada. Vijana wengi hawaendi. Mchungaji mzee anasinzia kama kuku wa mazingaumbwe au kuku wa kisasa, hakutani nao, hawaendi ibadani. Januari, Desemba hakuna swali. Wao wanashindiliwa, tupokea, nenda mbinguni, nenda huku, moto, kimbunga, wakati yuko hapa hapa duniani. Kwa hiyo hakuna majibu hiyo. Kukosa majibu ya maswali yetu ni tatizo kubwa. Hapa tumekaa kupata majibu, kutafuta majibu. Hapa sote tumepewa nafasi ya kuzungumza. Familia zetu zinalelewa, huulizi swali, ukiulizwa swali unafukuzwa. Mimi nakumbuka wenzetu weupe hawa, nilikaa na mweupe, mtu mmoja mweupe, Dr. Kume, mwalimu wa theology, binti yake kuja kumwambia baba, nina hamu ya mwanamume. Ingekuwa kwetu angepigwa rungu mpaka afe. Huyu ni mtu yuko hiti kama ng'ombe. Amen. Unamwambiaje sasa atulie huyu na ana muhemuko, anatuliaje? Viungo vingine haviombewi. Mwingine unakimbia. Kwa hiyo sasa kukosa majibu wakati mwingine. Hilo swali la kwanza, wana maswali watu. Wanatengeneza majibu ya kwao, na umri wa miaka 14 wanaondoka nyumbani. Kipindi cha maswali watoto wetu wanaenda kujilea wenyewe form 1 mpaka form 4. Hatulaumu elimu. Ndio kipindi cha kuuliza maswali, wanaondoka. Mabadiliko hayo ya mwili. Mabadiliko ya mwili ni wazimu. Biblia inaandika kila mmoja mwenda wazimu kwa kiwango chake. Hata madaktari kina Gwajima wanajua kila mtu ni kichaa, na Bible inaandika katika Mhubiri sura ya 9 mstari wa 3, moyoni mwa mwanadamu mna wazimu kwa kiwango. ARV kwa ajili ya HIV, neno la Mungu au majibu ndio kwa ajili ya wazimu. Majibu yatolewe ndio dawa. Hata hapa tumekaa kutafuta majibu wapendwa, au sio ndugu zangu? Tunatafuta majibu, tunafanyaje? Tunauliza maswali. Swali la kwanza, nyumba za ibada, vijana hawaendi.
Swali la pili, kiwango cha elimu na kazi na mshahara. Ni maswali makubwa. Mtu anaenda kazini, kama mbuzi anapelekwa machinjioni. Na mshahara ananung'unika kia anaenda hivyo hivyo. Swali la tatu ni niolewe na nani na nimuoe nani. Inahitajika kuzungumza tangu utoto. Sisi tunaona matusi, lakini lazima mtu aolewe na mtu aoe, lazima awe na mwenziwe, hata kama hakuolewa mahusiano yapo. Hilo ni swali ambalo sisi hatuzungumzi, tunaona kama matusi kwenye maisha. Na ndio maana ukikosea kuoa au kuolewa, kama umepanda gari la mkaa. Hakuna mkaa safi, utaandika kuna mkaa bora. Mkaa wage safi. Na mkaa lazima uchafuke bila sababu, utachafuka tu. Vikao haviishi, gari la mkaa huharibiki. Likitoka huko lina vikao vingi, vikao havitaisha kama mnagawana mirathi pande zote mbili, kama mnagawana mirathi. Kwa hiyo mimi nahitaji ukombozi wa fikra sana. Ukombozi katika mambo haya ya maswali, tupate maswali, vijana wapate maswali, waulize maswali katika kila eneo, nyumba za ibada waulize maswali, wawe na mchungaji wao. Hawa vijana amevaa jeans na t-shirt, sio joho, anawatisha kama malaika, wanamuogopa na lijoho lake lile, unaona hata kwenda kumuuliza na kuona anawatisha. Wapate nafasi ya maswali yao. Mimi pale nyumbani nilikuwa na kipindi kinaitwa Uponyaji wa Majeraha ya Ndani kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Watoto wangu wanafika mahali wa kuniambia, wewe mchungaji gani umemkemea mtu mbele za watu, unajirekebisha ujue. Na watoto wanajua wana nafasi, wanatamani kurudi nyumbani boarding, wana nafasi nyumbani wakitoka boarding ya kuzungumza. Kuna watoto wanatamani warudi boarding, wanatamani wabaki boarding huko huko, wakirudi nyumbani ni tatizo kubwa. Hakuna muda wa maswali, mahali pengi wanakemewa tu. Hata akiuliza swali na mabadiliko. Mimi naye binti wanamuuliza una mtu? Msichana anamuuliza una mtu? Maana hii ni ua, kwetu si matusi hayo. Muulize binti yako una mtu? Nauliza vijana wangu wa kiume una demu? Sasa naye demu mzee. Mnaponaje sasa umri huo? Nikupe vipimo 10 vya uchumba, urafiki wa aina 6 kama unayo demu. Sisi tunanyamaza mpaka analeta mwenyewe, wala hatumuulizi kumpa ujuzi na maarifa. Tunahitaji ukombozi wa fikra sana. Ukombozi wa fikra. Katika eneo la kwanza hilo la kupata nafasi ya maswali. Eneo la pili la ukombozi wa fikra ni kuona thamani ya mtu. Sisi wote tunafanana. Tuwatengeneze watoto tangu wakiwa wadogo waone thamani ya mwanamke na mwanamume. Hatuongozi mifugo, tunaongoza mtu. Mwanamke humnunui, sio mfugo. Ile thamani yake. Bible inaandika katika Ayubu sura ya 28 mstari wa 13, mwanadamu hajui thamani yake. Kamuulize Suleimani, profesa wa kuoa, wake 700, nyumba ndogo 300. Wewe msichana mmoja na kutoa mafua. Profesa huyu wa kuoa anasema katika Mithali sura ya 31 mstari wa 10 mpaka wa 12, anasema mke mwema ni nani awezaye kumwona? Kima chake chapita kima cha marijani. Kima tafsiri yake ni thamani. Mimi nimechimba dhahabu, nimechimba tanzanite, mimi nimechonga vinyago, nimetoroka kwenda South, najua thamani yake. Katika eneo hili la thamani, lakini ubinafsi, unataka utendewe wewe tu. Sio tunafanana wote, kama matiti wote tunayo, ila kila mmoja amewekwa sehemu yake. Matiti.
Asante mchungaji.
Kwa hiyo ubinafsi, jamani, wote ambao wamezungumza, wasemaji na wadau, lakini nikushukuru waziri, nikushukuru sana. Una kazi, una wizara, hata hapa unapona tayari, kama vile tumevurugwa vile. Sio wizara ndogo. Nikushukuru rais kwa midahalo namna hii. Tutaweza kupona kwa namna hii katika kuzungumza tu, majukwaa ya kuzungumza tutapona. Na ukiona hakuna changamoto kwenye maisha, basi ujue shetani shemeji yako. Kama sio shemeji yako, changamoto ndio maisha. Changamoto ni matatizo yenye ufumbuzi. Kwa hiyo lazima haya yatokee kwenye maisha na tuyatafutie ufumbuzi wake. Ni jambo la msingi ambalo pengine mimi ningependa kusema. Mwingine anasema kwa wachungaji hakuna wanasaikolojia. Sisi miaka 5 tunasoma falsafa, tunasoma psychology. Watu wanapuuza tujue. Sasa mtu akishapuuza kanisa au msikiti utamwambia nini sasa? Hawa wanasaikolojia wote watoto wetu. Wanasheria wote watoto wetu. Kwa hiyo lazima watu watangulize nafasi ya Mungu pia. Mikoa ambayo watu wana nafasi ya Mungu iko kubwa, mauaji ya ovyo ovyo sio zaidi. Na mmetuzungumza hapa, kuna mikoa mtu anaoa wake 5, 7, ngapi, watoto wa mitaani wanatoroka, hajui hata watoto wake wangapi. Kuna watoto 40, hata hujui huyu nani wewe. Sasa wewe ni nani? Babangu wewe.
Mamako nani? Unaona? Ni vizuri pia nafasi ya Mungu wapendwa, ile nafasi hawa wa dawa za kulevya mimi siwapi methadone, siwapeleki sober house, nawatoa nafasi ya Mungu ndani yao. Ikiwepo nafasi ya Mungu kwa namna fulani kuna hofu. Na pia tukumbuke mafundisho yatolewe ya ukombozi wa fikra, akili zikombolewe. Maombi ni uhuru wa bendera, ukombozi wa fikra ni uhuru wa kiuchumi. Sisi hatuombee wakati mwingine watu kupata kazi, kupata gari la kuokota, kontena la kuokota, pakulala hana kontena ataeka wapi? Tunazungumza leo tumepata na sisi ukombozi, tunazungumza kazi. Katika kila kazi mna faida, bali maneno matupu huleta hasara. Mithali sura ya 14 mstari wa 23. Tunafundisha hivi tupate ukombozi wa fikra. Wakumbuke hawa vijana wa kiume pia tuwafundishe kwamba dunia imebadilika, wanawake sasa hizi wanamiliki uchumi, na wajue kabisa mwanamke dokta, mna perform wote chuo kikuu, mnarudi upate ukombozi wa fikra. Tusaidiane. Una rafiki, uchumba, mke na mwenzi. Umri huu mimi sina mke, mimi nina mwenzi. Hata mbele za watu sikutambulisha mke wangu, watoto watanishangaa. Mke bado shafika kwenye mke ujue. Maparachichi yameanguka. Mimi nikitembea kama ninacheza step. Kwa hiyo lazima nimuone huyo mwenzangu. Tunatunzana, kuna safari ya maisha, kuna uzee huko. Tuwafundishe watoto wetu tangu nyumbani, kwenye familia, tukishirikiana inawezekana kwamba dunia imebadilika, wanawake wanamiliki uchumi, wanawake wameenda shule. Zamani unamwacha mwanamke nyumbani anajipodoa, anakusubiri bwana. Amepaka lipstick, amepaka wanja, amejipiga poda, anakusubiri mume urudi. Leo wote mnarudi kazini, mnanuka jasho wote. Wote mmechoka. Lazima tukubaliane kusaidiana na kutunzana wapendwa. Na haya yafundishwe makanisani, yafundishwe kwenye majukwaa yetu, yafundishwe mahali popote. Dunia imebadilika, ndio maana nasisitiza sana ukombozi wa fikra, afya ya akili. Watu wafundishwe hayo kwamba dunia imebadilika. Zamani madokta wachache, leo yuko Dokta Gwajima, wakati wewe uko umemoa uko form 6. Kwa hiyo ukubali huyu ni dokta, akili ikubali kwamba sote tumebadilika. Tunahitaji sana mafundisho. Majukwaa haya ni muhimu. Mungu awabariki sana. Vyombo vya habari ni muhimu, na kila mmoja kwa nafasi yake aseme kwa ajili ya mabadiliko ya maisha. Kwa hiyo kitchen party mimi wanaenda. Wakati mwingine unakuta watu wamevaa nguo kama wamesahau umri wao. Mimi natazama juu, mlango imelipa mane yangu naondoka. Wakati mwingine kila nguo ina mahali pake. Huwezi kuvaa taulo ukafungia ndoa. Kwa hiyo lazima watu pia wafundishwe pia, kila nguo ina mahali pake. Kwa hiyo kwenye bei party wanaenda na alikwa ndoa mbalimbali. Kwa hiyo mimi nazungumza wazi, shida kubwa kwenye familia huko chini huko, serikali itapambana kwenye familia, lakini majukwaa pia yazungumze kama hii midahalo. Hongera sana Rais, lakini pia vyombo vya habari hongereni, tuendelee kusema hongera kitchen party, sema tu kule kule kwenye kitchen party unazungumza ukombozi wa fikra. Yaani hata uombewe makanisa yote utawekewa mikono mpaka upate kipara. Kama fikra haijakombolewa bure, unaombewa kontena mpaka ufe hujaliona. Mbona mtu aombewe kupata ndege, anaombewa gari? Gari ndio rahisi. Ukiombewa pokea ndege, kiwanja unacho, watu wataguna wote, utaguna. Kwa hiyo lazima tupate ukombozi wa fikra. Maombi ni uhuru wa bendera, ukombozi wa fikra ni uhuru wa kiuchumi. Wazazi wetu walikuwa maskini na waliishi na wake zao. Sasa hivi mtu asilalamike kwamba hatuna fedha, hatuna nini. Wazee wetu maskini, lakini walipata ukombozi wa fikra, walianza hatua kwa hatua, safari inaendelea. Na mara nyingine watu wanafikiri wakiwaona watafanana siku ile ile. Hamfanani. Mkifanana siku ile ile nyinyi msikule, njoni tuwaombee. Kufanana ni mchakato mpendwa, hatua kwa hatua. Mtafanana siku moja. Mnafanana kwenye mambo matatu: mawazo, maneno na matendo. Hasa maneno ndio yanaleta tabu. Kwenye maneno mnasemezana, mtafikiri studio. Ndoa nyingine kama studio, tangu saa 3 wanaingia mpaka saa 8 usiku. Ukilala unasukuma, ndio pa kulala. Ndio maana watu wanasinzia kanisa. Nakemea pepo la usingizi. Hapa ndio mahali pa kulala pazuri. Nyumbani angeweka studio. Mbarikiwe wapendwa.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.